Inaunganika na nchi hiyo ili kuleta usalama zaidi. Tuungane naye Brian Kipyego ili kutupa zaidi.
Na Bwana Sef, na kupata vyema. Sasa hivi tunaangazia kuwa taifa la Kenya ni miongoni mwa taifa ambapo sasa hivi wameweza kujiunga na mataifa mengine ili kuweza kuleta shughuli za amani Haiti. Na Bwana Sef, tulikuwa tunangojea Umoja wa Kimataifa uweze ukasaini mkataba mpya ambapo itakubalia taifa la Kenya pamoja na taifa la Marekani kuweza kutuma wanajeshi katika nchi ya Haiti. Na ikumbuke kuwa taifa la Kenya ni taifa la kwanza katika bara la Afrika baada ya kujitolea kuweza kutuma vikosi vyake, na ikumbuke kuwa mwaka jana ambapo alikuwa ni rais wa Haiti aliweza kuuawa, ambapo ilisababisha mambo mengi katika Umoja wa Kimataifa. Na ikumbuke tu sio mara ya kwanza kwa taifa lolote kuweza kutuma usaidizi wake. Ikumbuke kwenye miaka ya 80 na miaka ya 90 Marekani na Brazil iliweza kutuma vikosi vyake, lakini haikuweza kuleta amani. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza iwapo taifa la Kenya litatuma tu zaidi ya wanajeshi 1,000 itaweza kuleta amani nchini Haiti au la. Ni swali ambapo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, maanake tumeweza kuangalia kuwa siku ya leo waziri wa usalama wa nchi wa Marekani Lloyd Austin na mwenzake wa hapa taifa la Kenya Aden Duale wameweza kusaini mkataba mpya ambapo taifa la Kenya litapokea pesa taslimu dola milioni 100 ili kuweza kuendeleza na operesheni hiyo. Na sasa hivi hapa Lanet Nairobi, ambapo tunaangalia kuwa vikosi ambapo watakuwa wakienda kule Haiti wameanza kupokea mafunzo ya kuweza kuongea kwenye lugha ya Kifaransa, manake taifa la Haiti ni miongoni mwa taifa ambapo wanatumia lugha ya Kifaransa kama lugha ya taifa. Na kwako Jeff, huenda una swali?
Kwa sasa sina swali. Huyo ni mtangazaji wetu akiwa kule upande wa Haiti.
Na nikiripotia runinga IRAT kutoka mji mkuu wa Moresby, Haiti, langu jina Brian Kimngeno.